Bro, acting iliingia when?
I guess tu ni kitu nilirealize along the way inanibamba. Juu mi nikiwa mdogo, hata mi nimegrow up Kibich pia.
Kibich wapi?
Makina.
Eh, mtu wangu. Mi ni rende ya Fort na ya no. Na pia Makina mother alikuwa na ka stand hapo Toi.
Sasa mi nimegrow up Makina time yote, na unacheki tukigrow up like in the late 90s Mbulu, kukuwa na TV kwenu ilikuwa yani ni form.
Bro, the late 90s mtu wangu. Eh. Hiyo na feel out of place kiasi juu.
Ilikuwa Ah, kwa nini Gen Z?
Mbulu Gen Z mtu wangu.
Sa unaona hiyo time mi nilikuwa nilirealizing TV na vitu unaona kwa TV zinanibamba sana juu kwani hawa watu wako hapo ni camera tricks gani hizi zina happen. So mi nilikuwa kama unipati mtaa, nilikuwa kwa kibanda ya movie, nimechukua tu bob mtaa kibanda ya movie na so unapatanga matime saa ka weekend kasi kuwa na form TV bado mzee yako amebuy, ulikuwa unapata naenda hizo area naambia sinaweza fagia fagia nione ma movie.
Na
So kupata kawe ndo wa kwanza juu pia wewe siwe peke yako, kuna hiyo idea mtaa yote. Kuna msee mwingine pia anafikiria nikitangulia nifagie hii area kuna vile ndo na mamovie.
Pia na vile same thing.
So unapata mko wawili mnafagia. Hiyo time hakukuwa na simiti, mlikuwa mnamwagia maji hivi afu mnafagia alafu hizo area.
Eh, mtu wangu umenipeleka mbali. Unajua ile kifagio ya matawi ndio ilikuwa inatoa uchafu vizuri.
Bas unapata unakumbuka ile mti ilikuwa inaitwa kora, sijui inakuwaga na tu vitu tu nini hivi.
Mtu umesahau kwa Kiswahili kuna jina ingine.
Ni kama ile time ukuwa na doya bano ulikuwa unaitumia ka substitute hiyo samo.
Unakumbuka bano?
Sa, kitu kaa hiyo. So,
Unajua sorry mazee, sitaki tumwache nyuma juu ako huku nyuma.
Hey.
so vile nilionanga, ninakumbuka nilionanga movie fulani ilikuwa inaitwa Snake in the Eagle Shadow.
Wewe, nani ajui hiyo movie?
Na nilionanga ya DJ Afro, the original DJ Afro. Ah, wenyewe wametokelezea hapa sijui kani yao, sawa.
Ah, wengine sasa hivi ni mabonoko.
So nilichecking hiyo movie, alafu pia Titanic pia ilikuwa imetokea hiyo time.
Eh. We, Afro alifanya Titanic.
Azia kudu Afro iko ya Titanic.
Si ndio?
Hiyo nani nimekigishwa nimeona ile ya ukweli yenye imetoka LA, sawa.
Lakini pia nini alifanya?
Unaweza kuambia.
Amefanya Titanic.
Ah, lakini ingebo. Unajua Afro ilikuwa na
Uko sure?
Amefanya.
Eh, Afro, DJ Afro mazee, we need to get you on the show but Afro, Titanic, kama kuna movie maifanya, movie ya kwanza uliyoifanya nilie, ilinitoa gangster.
Sasa hata ndo hiyo, hata mimi ndo movie nilionanga nikauliza bro wangu mso. Manze, hao watu walienda ndani ya maji kushoot wase wakidrown aje? Bro wangu yeye sasa ni mso, yeye ashasikia maneno maneno. Akaniambia hizo ni makamera tricks. So siku zote nilikuwa na medi niko like camera tricks gani hizi? So with time nikaanza kucheki vile hizi vitu zina, sikuwa nimeshajua, mimi nilikuwa najua watu wa news ndio hufanya ma movie.
Production hivi.
Ai, unaona sasa wanashuta. Mimi nilikuwa najua ndo sawa wanapiga ma movie. Mimi sikuwa najua ati kuna unaenda chuo unafanya film production ama una study samo ndo na mimi sasa nikajua mimi nitaka kufanya journalism ndo nikienda kwa TV nijue vile hizi masamo zinafanya. So kufika class 7 nikarada hizi samo. Nikaambiwa ni movie unadu hivi unadu, nikasema ah, okay. Lakini bado si unajua mapara walikuwa wanadai uko na aspirations za kuwa lawyer.
Mbuku, lawyer, engineer, doc.
Sa hiyo time nilikuwa nimesomanga Gifted Hands. For the first time nilisomanga ile kitabu page to page, nikajiambia nimesoma page 600.
Ben Carson.
Mi noma. Nikajiambia neurosurgeon. Mimi nataka kuwa neurosurgeon.
Ben Carson.
Ay, hello.
Bro, sasa yuko
Sasa ndo mimi. Better than. Sasa vile nisema nikafika high school. Nikarealize hii dafu haingii. So kwanza nikaeka neurosurgeon X. Chem titration I titrate.
Unaanza kunegotiate na life.
Na negotiate na life. Alafu sasa kinaaliwa na theatrics wakakamingi chuo kufanyia ma set books. Vile tu walifanyanga tu ilikuwa River Between.
Between Ngugi wa Thiong'o.
Nikasema bas, hizi ndio masamo mi udai kudu.
But
My name is the people.
Kabonyi,
Sawa, Shege.
Nyambura, Kamau.
Sawa, bas. Samoka hizo sasa. Hiyo kinaaliwa theatrics walipiganga show deadly, nikasema misa nikimada chuo mi naenda kupiga shughuli na ase. So mtu alikuwa anasema unadai kwa nini? Mimi nadai kwa Mbulu. Watu chuo wananiambia we umefiat. Unatoka hapa Cardinal Otunga Mosocho uende mpaka kwa TV. Nikaambia nyi tulia.
One day one time.
Ati one day mimi nilikuwa najua ndo kabisa. Mimi nimaliza chuo nikaenda kufanya ma community theater. Results zikatokea vile zilitokea. Nikaona yenyewe hapa kijana ni surgery.
Gifted Hands iko hapa.
Your hands are not gifted clearly. Lakini akili ilikuwa gifted. Nilikuwa naweza retain my lines hapa na pale.
So nika after high school nika joining theatrics.
Aliwa amekutegea.
Mi sasa mi nilipull up, anijui simjui, anikaangusha bonge la audition, wakasema, "We can't let this one go." Ikasikia, "Here we go."
Talanta ndio. Denzel Washington in the making.
Msanii Unasikia sasa ikakuwa hivyo.
So hiyo mzae na madha wamekuombea nini nini?
Mi funny enough, I think madhangu, unajua maparo wanatakaga watu wao wakuwe na, naweza semaje, wakuwe safe, wafanye vitu zenye wao wanajua zina work.
Clear ambitions.
So mi sasa day one nafaa kuripot kole. Ni mzee wangu alikuwa ametravel, so angenipeleka, so mwankuli wa miaka nipeleka. Nilifika pale nikaangalia hivi, bado tuko rehearsal theatrics, tunafaa kutravel term ya pili, mi ndio main character karibu book zote na narrate karibu kila kitu. Ikakuwa nikiacha wale watu mataani na tuna travel next week, na hii ni do yenye naona hii chuo sasa itabaki tena nimeanza kuomba maparo do nini nini. Nikaambia mzae wa mi nadai kwenda kuact. Mzae wangu akaniambia, "Na si uende."
Mzee, big up, big up man.
Ayuko yale nyuria.
Oh, big up in heaven still mazee.
So ilikuwa like nilikuwa na expect ataniambia, "Wacha ujinga nini." Unajua budangu alikuwa wale wase akisema amesema, lakini budangu alikuwa gamemedi na mamovie mbaya, ulikuwa unampatanga tu amezubaa tu kejani anaona mamovie. So akaniambia acting ni kitu deadly sana. Akaniambia hata mimi nimewahi kuwa extra huko 1980, wazungu walikujanga hapo wakatupeleka Maralal kushoot sijui nini. Ambia so sawa.
Lion King ya kwanza.
So clearly ambition ilikuwa imetoka far. So I guess mi naishi ma dream za budangu.
Nice one.
So yeye aliniambia, "Baba, hii life ni yako, enda udu kenye unadai kudu, nisikulazimishie kitu. Fika huko mbele ubant, alafu useme mzae na vitu uliniambia sana."
Mzale nikazia.
Niambia enda udu kibantu jue juu yako sana.
Kabla mzee anyuri aliwahi come show yako yote ama aliwahi kuwatch kwa Mbulu at any time?
Budangu alikuwa ananipigia simu karibu kila wiki, ananiuliza, "Na hii wiki mmetoa gani?"
Mzee ndio support manze, si utaka creatives yani.
I mean, unajua pia huwezi blame maparo from kutoa watoi kutoka hizo area, juu unapata wanatakanga ufanye kitu safe yenye wanajua gava itakupea job. Kwa maparo yetu unajua since time immemorial Wakenya tu nikaa tumereiziwa kukuwa ma employees. So pia paro wako anatakanga usome vizuri, ukuwe obedient, ukuwe a good employee.
Fuata system.
Fuata system. So ukikuja hapo unataka kumwambia, "Manze, kuna vile hii system hii simedi nayo," anakuangalia kwambia, umefiat nini?
Are you out of your mind?
Yeah, kwani watu wote wameifanya? But mi mpaka leo, by the way, mamangu hajaikubali hii ndo stuff mudu.
Bro, si unaleta shopping home nini na una live the life.
Ajali. Yeah, hauna pension, hiyo ndo shida yake. Akamwambia, "We hauna pension, hiyo ndo uso." Na najua hiyo inatoka from a place of love. So hata akisikia ati nime rap production, asikia ati manzee mtaa ni Taiano.
Exactly, yeah.
Sikia Iano ako home ati na amemedi tu miezi 2 hajatokelezea. Mimi wauliza, mimi nimewaomba do?
Mimi ndo nawapea.
Nimewaomba rent? Si mimi ndio kwanza hata mnanishow rada form nini nini. So like maparo yetu hajazoea kuona ati tu mse ametulia tu hivi ana medi. Ajua unakachora. Sawa. Mi nishapiga shughuli yangu, nimelipa rentiko ya miezi 6, niko na shopping yangu polite. Sasa tu ni kutulia tu mtaa, nikichora hiyo ingine unapata ko like, "Unajua unafaa utoke toke utafute kitu." Naambia huwezi toka tu ovyo. Mambo yetu tu kistaarabu unapata.
Wow.
So
I thank God mazee. Najua kuna generation kutoka home ina watch inasema basi.
mi kwanza mi acha nikwambie, watu wanakuanga wamechangamka ni Wakisii, wakinionaga wanajuanga huu ni wetu. Hata mtu anaweza kuwa juu ya nduthi azubae kwanza, hata aende kwa bush juu ameona Mkisii wao,
Wewe nimemti msee yufe. Kuna hata bro mimi ingia Kakamega mazee na Waluya wanasema basi.
sijue ni wao.
Hii ndio yetu.
Juu like mi feel like the fact that nilitoka shule iko huko Ocha, Cardinal Otunga ni Chobigi, but iko Mosocho, unaona? Na nilikuwa na dream za kukua actor na nikakamita nikazitrace na nikazi actualize. Like for me hiyo ni kuonyesha mtu yote mwenye ako mahali popote hii country, like kama unajiaminia tu unaweza amka na utokelezee na uifanye na ikue. Juu mi for the last nilitoka chuo 2011, so for the last 15 years mi sijajua kitu ingine other than hii industry yetu.
Ni.
Na imeniprovidea through and through. Of course kuna time yenye kama nyambana.
Ladies and.